Game First Quality Tanzania Limited Production.
The Cold Wind.
Ukome kichwa chako. Unielewe. Uko posta.
The Cold Wind.
Unashangilia?
Kama ni simba, wewe ni wa makaratasi.
Yaani sijui ni hii miguu yenu ndio inaongea, sijui ni nini. Yaani
Leo niko na mgeni muhimu sana, kwa hiyo utalala hapo hapo ulipo.
Doris, unasemaje wewe?
The Cold Wind. The Cold Wind. The Cold Wind.
Pata nakala yako sasa, ipo madukani. Game First Quality Tanzania Limited Production.
The Stolen World.
Nasikitika kuwataarifu kuwa Mzee Mirambo amefariki dunia.
The Stolen World.
Usipokee mdogo wangu. Wewe ni msaliti. Wewe ni muuaji.
Sijafanya hivyo.
Kimbia getini kwa haraka. Kimbia getini. Usinipande kichwani. Sikupande kichwani.
Can you please shut up?
I cannot.
The Stolen World. Stolen World.
Umetumia gari aina gani kuelekea hospitalini? Alikuwa hai?
Alishakufa, amefia njiani.
Ninamhukumu Bwana Christopher Lekule kifungo cha miaka 30 jela.
The Stolen World.
Pata nakala yako sasa, ipo madukani.
Oprah! Oprah!
Oprah amekwenda supermarket.
Amekwenda supermarket eh? Okay. Hata hivyo nakuhitaji hata wewe pia.
Eh?
Nakuhitaji wewe. Naomba nifuate.
Mimi?
Naomba nifuate. Nifuate. Naomba nifuate. Njoo hivyo hivyo, naomba nifuate. Twende. Hey, hey, hey. Pakia mbele, mbele. Shuka chini. Njoo mbele. Alfred. Wewe unajifanya ni mjanja sana katika dunia hii, ndivyo? Nakuuliza tena Alfred. Wewe ni mjanja sana katika dunia hii, ndivyo?
Kwa nini?
Alfred, najua fika kwamba kilichotuleta hapa nakijua, maana muonekano wa sura yako tu unaonyesha kulitambua jambo hilo. Sikiliza Alfred, kama nisingekuwa binadamu katika hali niliyokutana nao pale kijijini, ningekuacha kama ulivyo, ningeonekana mtu mbaya sana katika hii dunia. Ila pia kama nisingeweza kukuchukua, ningekuacha, ningekuwa na roho ngumu. Watu kusingekuwa na haja kukaa katika kikao hichi, kusingekuwa na haja.
Sielewi unamaanisha nini?
Alfred, nilikuchukua na kukupa kila kitu kama ndugu yangu wa damu. Kumbe sikujua kama uhitaji vitu vyote hivyo.
Sikuelewi Dominic, sikuelewi.
Unielewe, sio? Okay. Kama unielewi, hichi kitu kimefuta nini chumbani kwangu? Kimefuta nini? Nakuuliza, kimefuta nini? Alfred, kwa kitendo ulichokifanya ninaweza kuruhusiwa kufanya kitu chochote kile na nisilaumiwe. Nisilaumiwe Alfred. Ila kitu pekee ninachoweza kukuambia sasa hivi, ninaomba uniachie mke wangu kama ulivyomkuta. Hujui nimetoka naye wapi? Nini nitamfanya? Ninajua mimi. Ila wewe unaweza kuendelea kuwa nyumbani kama ukipenda. Ila binadamu muungwana akivukwa na nguo huwa habaki wema hata siku moja.
Dominic, bado nahitaji msaada wako ndugu yangu. Tafadhali usinitupe.
Wewe unahitaji msaada wangu? Alfred, wewe unahitaji msaada wangu hata siku moja? Alfred, wewe ni simba, wewe ni chatu. Unahitaji msaada wa aina yoyote Alfred, unahitaji. Ufai wewe. Wewe unahitaji msaada kwangu? Tena Alfred, kuanzia hivi sasa ninapozungumza, ninakupa masaa 3 tu uwe umefungasha kila kitu nyumbani kwangu uondoke. Sikuhitaji. Umenisikia? Umenielewa?
Oh, my darling.
Don't touch me. Don't touch me. Don't touch me.
Dominic, what's wrong with you?
What is wrong? Wrong. Wrong. Nothing. Nothing. Hakuna kitu kabisa. Hakuna kitu kabisa. Hakuna.
Sasa hakuna kitu mbona uko hivi?
Hebu. Please. Narudia tena. Usiniguse. Sikiliza hapo. Ninakujua kuliko hata unavyojijua mwenyewe. Sana tu. Na ni kwa taarifa yako, nimegundua machafu yote mkubwa kuyafanya huko ndani. Yote nimegundua. Yes. Na sikuwa mjinga hata chembe kidogo kulitambua hilo. Ila nilikaa kimya tu. Nataka nipate ukweli. Yes.
Sikuelewi. Kwa nini nimekosa nini?
Nielewe. Oprah, unielewe. Oprah, una kila sababu ya kujitetea katika hili jambo. Una kila sababu. Lakini kwa taarifa yako tu nimeshagundua kila kitu. Oprah na Alfred mmefanya uchafu mwingi sana kwa muda mrefu katika nyumba hii. Katika chumba changu. Na mara ya kwanza kuligundua hilo. Mara ya kwanza kuligundua hilo ni pale ulipojifanya mwamia nyonga bustanini. Alfred akakubeba, akakuleta humu katika chumba changu, katika hichi kitanda changu. Oprah, mkafanya mapenzi katika hichi kitanda changu. Na mara nyingine nilipokuwa nikimpeleka Alfred shule, alikuwa haendi. Alikuwa haendi kuja kufanya mapenzi hapa. Na hata kisa cha kuondoka Milika humu ndani ni hicho tu, wala hakuna kingine, wala hakuna tabia mbaya. Hakuwa. Lakini hamkujua kama Milika atafanya nini juu ya hilo. Oprah. Oprah, wewe Oprah, my wife wa kufanya hivyo. Ila Oprah, my wife Oprah, umeniumiza sana ndani ya moyo wangu. Sana Oprah. Umeumiza, umetia kovu moyo wangu Oprah. Oprah, kila kitu ulichokuwa unahitaji nilikuwa nakupa. Lakini kwamba uliona yote haitoshi, hiyo ndio tuzo yake ulionipa mimi siku ya leo. Si ndivyo? Inakuuliza Oprah. Ndio malipo yake haya.
Moyo wako starehe. Lakini uweze kufanya starehe utakavyo ili kupa moyo wako utakavyo. Umeelewa?
Oprah.
Hello? Ndio nimeondoka ghafla. So what? Sasa hivi sitaweza kufika ofisini na masuala makubwa sana. Hivyo sitaweza kufika ofisini. Yes. Na mambo makubwa sana yamekuta sasa hivi. Siwezi kuja. Yes, siwezi. Ah, okay, sawa. Okay, it's okay. It's okay. Nakuja sasa hivi, it's okay, nakuja. Nakuja nimekwambia.
Hapa pameshaharibika.
Oprah, maisha yetu yapo hatarini.
Oh my God. Kwani umeongea naye?
Ndio, amenipeleka porini kuongea naye na inaonekana kuna jambo kubwa anataka kulitenda dhidi yetu.
Jesus.
Mimi siwezi kuendelea kukaa hapa, yani nahofia maisha yangu.
Ah, wait. So you want to leave me here?
Ha?
You want to leave me here?
Nahofia maisha yangu, siwezi kubaki hapa.
No, Alfred, you can't do that. Please, Alfred. Alfred, tumeharibu wote, uondoke uniache mimi? No, Alfred, please. Please, tunaenda wote. Alfred, tunaenda wote. Please, wait for me. Wait for me. Tafadhali Dominic, naomba sana usinitafute. Najua utaumia sana kwa kuwa ni mkeo na ulinipenda sana. Lakini nilipokubali kuolewa na wewe, kulikuwa kuna kitu nahitaji kwako zaidi ya pete ya ndoa. Nakutakia maisha mema. Ndimi Oprah Pancras. Oprah Pancras.
Ah! Ah!
Wazi. Shemeji.
Ah, Maria. Oprah hajafika hapa?
Oprah?
Yes.
Hapana. Ana siku nyingi sana hajafika hapa nyumbani.
My God. Okay, asante.
Shemeji, kuna nini kwani?
Asante.
Umefanana sana mke wangu. Ushawahi kumwona sehemu yoyote? Hujawahi?
Vipi Kabosi? Mzee vipi? Kabosi vipi, kuna katatizo? Na kagari umekaacha wapi? Au umeng'oa kajino? Vipi?
Nimepigiwa simu nifuate ile gari mjini. Sasa sijui bosi kalisahau au vipi.
Asante sana bwana. Kabosi kamepata na matatizo bwana. Sijui itakuwaje.
Okay.
Karibu. Karibu sana bwana. Hivi ulisema wewe unaitwa nani vile?
Kila siku mimi nakuja hapa unifahamu. Eh? Naitwa Jacobo.
Ah, Kajakobo.
Haya.
Haya mzee bwana.
Haya.
Karibu sana bwana.
Nasema
Kabosi, vipi? Mbona saizi? Eti Kabosi. Vipi, mbona umetoka saizi?
Omega, wewe nenda kalale tu, mimi nipo hapa namsubiri Oprah wangu.
Lakini Kabosi, mi naona wewe usijipe tabu bwana. Wewe nenda kalale, muda wowote saa yote akitokea Oprah nakuja kukuita.
Hapana. Nimeshakwambia Omega. Nenda ndani wewe kalale, mimi nitalinda hapa namsubiri Oprah wangu mpaka aje. Omega, hii nyumba ni kubwa sana. Kila sehemu imeenea sauti ya Oprah, lakini simuoni. Mara nyingine natamani kuwa kama nipate mabawa niruke kama ndege, nimtafute popote pale alipo Oprah ili niweze kumpata.
Sasa Kabosi, unajua ungekwenda kuvaa taka jaketi hapo, ujue pana mbu wengi sana.
Kuna mbu. Sikiliza Omega, najua kama hapa pana mbu, lakini maumivu ya mbu hayawezi kuzidi maumivu ya kumkosa Oprah wangu. Dawa ya malaria ipo, lakini dawa ya kumkosa Oprah wangu bado sijaiona mpaka sasa hivi. Na hata usiku naona ni kikwazo kikubwa sana cha kumtafuta Oprah wangu. Na kusubiri tu uche ili niweze kumtafuta. Unajua Omega, nimepita katika kipindi kigumu sana cha maisha yangu. Yaani katika fikra ambazo si za kawaida kufikirika. Nilikuwa na mchumba wangu, lakini alinisaliti na jirani yangu. Lakini hiyo haikuniumiza sana. Nikafanikiwa kuoa tena mke ambaye jina lake alikuwa anaitwa Oliver. Lakini naona kama ilikuwa ni bahati mbaya, wala sielewi kumbe ilikuwa ni nini. Baada ya kumuoa, kitendo alichonifanyia. Oliver! Harry! Oliver, unafanya nini? Harry! Oliver, unafanya nini?
Ngoja, ngoja.
Nini? No, no.
Ngoja, ngoja.
Unafanya nini? Nakuuliza Oliver, unafanya nini?
Msamehe, naomba.
Aliyenisaliti alikuwa ni mdogo wangu wa damu kabisa.
Mdogo wako toka nitoke.
Yes, anaitwa Eric. Yaani kuanzia hapo sikutamani tena kuwa na mwanamke na yoyote, na wala sikuweza kumwamini mwanamke tena wa aina yoyote yule. Lakini hapo nilikutana tena na Oprah. Nikajua huyu ndio mwanamke ambaye anaweza kuwa na kunitibu majeraha yangu ya moyo. Lakini sivyo nilivyokuwa nikifikiri. Sasa unanifukuza mimi niende ndani kale. Wewe ndio wa kwangu sasa hivi, wewe ndio wa kunisaidia mimi niende ndani kale nikafanye nini? Wacha tukae wote tu hapa hapa. Tumsubirie Oprah mpaka ataporudi. Oprah tu atakayerudi basi tutaenda kulala wote.
Pole sana Kabosi. Pole sana mzee. Na mi naona usiku ni mwingi, bora uende ukalale tu.
Usiku huu ni mrefu sana bila kuwa na Oprah.
Habari yako bosi? Bosi, hebu rudi katika hali yako ya kawaida, kwa sababu ufanisi wa kazi siku hizi hapa ofisini umeshuka sana, na unafahamu fika endapo unapokosekana hapa ofisini kila kitu hakiendi.
Jacob, Jacob. Chakula kinapokosa ladha kinahitaji kutiwa chumvi ili kipate ladha. Sasa kama chumvi imeharibika, utafanyeje ili iweze kukolea? Jacob, akili yangu ni kama chumvi ndani ya mwili wangu. Sasa nitawezaje kufanya kazi wakati akili yangu mimi haifanyi kazi? Haiwezi Jacob, haiwezi kufanya kazi.
Okay. Bosi, labda unieleze ni nini ambacho kinakusumbua ndani ya kichwa chako, labda tunaweza tukashauriana, tukapeana ushauri.
Jacob, nadhani unafahamu fika kiwango ninachompenda mke wangu Oprah. Sasa Oprah simuoni. Oprah katoweka Jacob. Katoweka, simuoni.
Oprah? Oprah nimemwona bosi.
What? Umemwona?
Yeah.
Raha kabisa.
Lakini ushafanya maandalizi wewe?
Hilo ondoa shaka, kwa sababu kila kitu kiko tayari na kila kitu kitakuwa sawa sawa. Maana hapa tulipo hata yeye itakuwa ni vigumu sana kupata habari zetu wala kutuona. Eh? Lakini kuona kama uko wiki wiki, njaa inaanza kuuma.
Oprah nimemuona ndani ya boti siku wakati naelekea Zanzibar. Alikuwa na
Okay, stop. Ishia hapo hapo. Enough.
Haya.
Karibuni.
Hii ndio sehemu yenyewe ya starehe. Tutapata hivi kama unavyoona, alafu baadaye tutahamia sehemu nyingine. Subiri. Subiri, subiri. Tafuna. Tafuna, tafuna.
Yaani, nafurahi sana entertainment tunazonipa.
Entertainment.
Sijai kabisa kupata yani.
Unajua unaweza ukawa hujui kupika, lakini hiyo ikawa sio sababu tosha kufanya ushindwe kutambua chakula kizuri ni kipi. Kwa sababu mwanaume lazima uwe na jicho la ziada kugundua mwanamke anahitaji nini. Sasa na mimi mwanaume kama mimi lazima nigundue mwanamke mrembo kama wewe unahitaji nini.
Yaani, pamoja na mali zote zetu tulizonazo, hatujawahi kutoka kuja sehemu kama hizi.
Unajua hata hapo mlipokuwa pangenifaa sana, kwa sababu ungeweza kupageuza pakawa kama paradiso, na kila mtu akaona hakuna sehemu nzuri kuliko ile duniani. Unajua kwa nini? Hoja si kitu kipo, bali kitu kipoje. Kuoa ni kitu kimoja, alafu kuishi katika ndoa ni kitu kingine, ila sio wote waliooa wanaishi katika ndoa.
Afya. Naomba tuongee kuhusu maisha yetu ya baadaye.
Maisha yetu kwa sasa yako thabiti thabiti kweli kweli. Unajua kama tumefika hapa kisiwa cha Maraa, ndiko tutakapokaa kwa muda mfupi kidogo, alafu mimi nitaelekea Dubai katika ile mipango yetu ya biashara tuliyoipanga, unakumbuka?
Yeah.
Sasa baada ya hapo tutahamia Mauritius katika kisiwa cha Maraa zaidi. Tulize moyo.
Yaani, na hivi nitanipa sana.
Oprah. Oprah. Unajua utamu wa jambo lolote upo katikati, sio mwanzo au mwisho. Sasa sisi hapa tulipo hata katikati kwenyewe hatujafika.
Tunakaribia. Tunakaribia.
Tafuna. Tafuna. Kula. Sawia.
What, sorry?
Samahani mara moja, naomba niende washroom.
Are you okay?
Yeah.
Okay.
Samahani dada, chakula unakionaje?
Kizuri sana, asante.
Samahani dada, mimi unifahamu na mimi sikufahamu. Lakini unaonekana dada mwenye heshima zako. Huyu kijana uliokuja naye ni hatari sana, hafai hata kidogo.
Kwani wewe unamfahamu huyu kijana?
Si Alfred. Hapa kisiwani sisi tumezoea kumuita kijogoo. Amezoea sana kuja hapa kubadilisha wanawake kila siku.
Safari yetu bado haijaishia hapa, bado tunahitaji kuendelea zaidi. Hebu fanya haraka tuondoke. Sawa? Tafuna. Ongeza spidi.
Fulani hapa Zanzibar. Kuna mambo fulani unajua siyaelewi kabisa kuhusu wewe.
Zanzibar. Ni kweli na wenyeji fulani, lakini sio sana kiasi kubwa. Anyway, kuna mambo gani ambayo unasema huyaelewi juu yangu?
Inaonekana una wanawake wengi sana hapa Zanzibar.
Oprah, usipende kusikiliza maneno ya watu. Mapenzi yangu mimi na wewe yanahitaji kuangalia jinsi gani mimi na wewe tunavyopanga.
Kwa hiyo unataka kuniambia hayo maneno sio kweli?
Sio kweli kabisa eh? Mimi ni mtu safi, ondoa shaka juu yangu. Eh. Hem, kunywa kinywaji changu kidogo usikie ladha yake. Oprah, kwa sasa dunia nzima naiona sawa na bustani yenye maua mazuri yenye kila rangi. Tafadhali endelea kunipa raha siku zote za usoni. Kwa sasa uko katika mikono salama, na kila siku utaendelea kupata raha hizi hizi mpaka mwisho wa dunia. Sawa eh?
Habari yako?
Nzuri tu, salama.
Salama sana.
Karibu.
Shikamoo.
Marahaba.
Samahani, naomba nikuulize.
Uliza tu, sina wasiwasi, bila samahani.
Samahani lakini mimi nilikuja na mwenzangu na ndo aliyepanga nyumba hii hapa. Sasa nimeamka sijamkuta.
Nyumba hii anaitwa nani?
Ah, Alfred.
Alfred. Huyu muhuni. Haya, kwani kumetokea nini tena?
Nimeamka asubuhi sijamkuta, alafu sina mwenyeji hivyo Zanzibar.
Ndugu yangu, huyu mwenzio akitoka huko akija hapa, kwanza anakuwa mwenyeji zaidi mji huu, na halafu ana wanawake wengi. Saa hizi basi utamkuta bwawani, na jioni ikifika, nenda mwenyewe utamuona Forodhani. Hivi ndio alivyo Alfred. Yeah?
Vipi? Mbona unalia mlangoni kwetu?
Wewe hapa ni kwako. Nimemfuata Alfred. Haiwezekani Alfred anifanyie hivi. Sikubali, lazima nilipe leo.
Kwa lipi? Ulimkopesha?
Kaniharibia maisha yangu Alfred. Amefanya nimeachwa na mume wangu. Alfred amenirubuni. Anipenda ili nitembee naye. Ameniambia nichukue pesa tufanye biashara ili tujiendeleze kimaisha.
Dada, unanichanganya. Mimi mpaka sasa hivi sijui sijakuelewa una maana gani?
Alfred alinirubuni. Akanishawishi nichukue pesa ili tufanye biashara ili nipate kuwa naye.
Dada, mimi naona unalia tu bure. Maana Alfred huko ndani mwenyewe hayupo.
Hayupo. Sijui utafanya vipi anti, kwani wewe ni nani anti? Alfred ni tapeli. Amenidanganya kama mimi.
Hapo hapo. Ni bora uende, tutamtafuta kwa muda wako.
Sawa, mimi nakwenda. Lakini kumbuka, wewe ni mwanamke kama mimi. Yalonikuta mimi, huenda naye akakukuta.
Ulikuwa wapi?
Eh?
Ulikuwa wapi?
Ina maana ninahitaji kuomba ruhusa pindi ninapotoka humu ndani. Basi nitafanya hivyo.
Siamini umeleta Zanzibar kuja kunifanyia vituko vya aina hii.
Nikufanyie vituko? Mbona hueleweki? Oprah, tangu tumefika hapa umeona jinsi gani Zanzibar ilivyo njema, kila wageni wanakaribishwa.
Usilete utani Alfred. Unajua umeniharibia ndoa yangu. Umefanya nimeiba pesa za mume wangu. Na nimeacha kampuni katika hali mbaya. Kumbe una wanawake Zanzibar.
Si kweli. Oprah, hutakiwi kuishi kwa kusikiliza maneno ya watu. By the way, hizo ni hisia zako tu za wivu.
Alfred, kama sio kweli umejuaje ni watu wameniambia?
Mimi sio mgeni hapa Zanzibar, Oprah. Naijua vizuri Zanzibar na najua vizuri watu wa Zanzibar. Tayari watakuwa wameshakushika masikio. Oprah, unatakiwa uishi kwa kunisikiliza mimi tu na unielewe Oprah.
Mimi sitaki kusikiza tena Alfred. Kama ni ujinga ni wangu mimi. Nachotaka unipe pesa zangu nilizokupa zote. Nirudi zangu Dar es Salaam. Sina haja tena kuwa na wewe.
Kama sijakusikia vizuri, nikurudishie? Fine. Lakini mbona kama uamuzi wako umeshachelewa? Maana kila kitu kimeshaharibika.
Na maana gani?
Swali zuri. Swali zuri Oprah. Namaanisha hivi, pesa tayari nimeshaziingiza katika biashara. Hivyo ni vigumu kufanya chochote.
Biashara? Kwa makubaliano yapi? Ukumbuke tulikubaliana swala lote linalohusu pesa tukubaliane wote.
Ni kweli. Ni kweli. Ila wakati fulani inabidi kuvunja makubaliano kwa maslahi fulani. Ndio nifanye hivyo.
Lakini zile pesa ni zangu Alfred.
Oprah, pesa zilikuwa zako ama zenu kipindi ziko huko kwa mmeo Dominic. Lakini sasa hivi kwa sababu tulikuwa nazo sisi, basi ni zetu. Mimi na wewe, na unajua ni kwa nini tuko nazo hivi. Hivyo na uamuzi wa kufanya chochote.
Usinitanie. Nataka unipe maelezo kamili kuhusu pesa zangu.
Oprah. Inaonekana hiki kipindi ambacho umekaa siku chache hapa Zanzibar, umejifunza jinsi gani ya kutunga mashairi ya taarabu. Lakini tatizo lako ni moja tu. Mashairi yako hayana vina kama tulivyowazoea watu wa Mwambao.
Alfred, usilete utani. Unajua kabisa zile pesa ndio zitakazofanya niishi sasa hivi. Na unajua siwezi kurudi tena kwa Dominic. Tashida mimi.
Fred, yaani unakosa haya kiasi hicho? Ufikiri kwamba maisha yangu kwa sasa yameharibika?
Hayo yameshatokea. Kama kukosea, wote tumekosea. Wote tuna makosa, Oprah. Upaswi kunilaumu mimi. Unatakiwa ujilaumu wewe mwenyewe.
Okay. Nakuelewa Fred. Ila naomba hela ya nauli. Nikakate tiketi. Nirudi Dar es Salaam.
Nauli ya boti. Boti la saa 4 la saa 6. Sorry. Sorry.
Nashukuru kwa yote uliofanya. Ila pesa ulizochukua sio haki yako.
Safari njema, ila umeshachelewa. Too late. Oprah, kila la heri unakokwenda, ila kwa uamuzi wako tayari umekwisha chelewa. Maana huyu Oprah huyu sio yule aliyetoka Dar es Salaam siku chache zilizopita. Huyu ni tofauti kabisa. Ndio maana katika kukutakia safari njema, nataka niku.
Nampenda mume wangu Dominic.
Nimeshakusamehe. Mimi sina tatizo kabisa, amka. Mimi sina tatizo kabisa. Wewe amka, nishakusamehe. Oprah, mimi nimeshakusamehe. Lakini sasa Oprah, kuna jambo kubwa sana ambalo linaniumiza mimi moyo wangu. Alfred, nadhani kwa tuanze katika tiba, alafu masuala mengine yatafuata, kwa sababu afya ndio jambo la msingi kwa sasa.
Subiri kwanza Dominic. Kuna jambo nataka ulijue.
Jambo gani? Niambie.
Ningependa swala hili liwe siri baina yangu mimi na wewe. Ikiwezekana hata shemeji asijue.
Asijui. Usio na wasiwasi. Wewe niambie, tunaenda kuahidi sitaweza kumwambia mtu yoyote.
Dominic, tafadhali naomba iwe siri. Naomba iwe siri Dominic. Tafadhali nakuomba.
Alfred, nimeshakwambia ninakuahidi sitoweza kumwambia mtu yoyote siri yako hiyo. Trust me.
Kwa sababu umeamua kunisaidia. Kama umeamua kunipeleka hospitali Dominic, ningependa ujue nini tatizo langu. Nataka ujue ukweli. Nataka niweke wazi kila kitu. Ili kusudi kama unanisaidia ujue unaisaidia kitu gani. Dominic, mimi ni mwathirika wa ukimwi na ninaishi kwa kutumia dawa za kurefusha maisha. Dominic, ndio maana nimetaka ujue ukweli, lakini Dominic, naomba iwe siri.
Hey, hey. Alfred, pole sana Alfred. Pole sana ndugu yangu. Pole sana. Ili hali tatizo lako ishaweka wazi, ishajulikana. Cha msingi ni kinachohitajika hapo ni ushirikiano tu. Ila ninakuahidi kuwa siri yako hii sitoweza kumwambia mtu yoyote yule. Trust me. Alafu kaa ukifahamu kitu kimoja Alfred. Kuathirika sio ndio mwisho wa maisha yako. Unaweza kuishi miaka mingi tu mingine ijayo ukifuata tu masharti. Tatumia pesa zangu zote mpaka hatua ya mwisho ili usurvive. Alfred, wewe ni ndugu yangu wa damu. Wewe ni ndugu yangu kabisa. Pole sana Alfred. Pole sana. Pole sana. Nasikitika sana kwa kutokwambia swala hilo, kwa kuwa nilijua kwamba nitaivunja ahadi ya mimi na Alfred.
Yaani ndoa yetu tena kwa sasa imeshaingia dosari ya Oprah. Hata matumaini yetu ya familia imara yenye watoto wengi imeshatoweka Oprah. Haipo. Haipo tena Oprah. Haipo hiyo tena.
Kila la heri unakokwenda, ila kwa uamuzi wako tayari umekwisha chelewa. Maana huyu Oprah huyu sio yule aliyetoka Dar es Salaam siku chache zilizopita. Huyu ni tofauti kabisa.
Oprah. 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 Come on, Oprah, Oprah, amka, nishakusamehe. Nimekusamehe Oprah. Oprah. Oprah, nishakusamehe, amka Oprah. Oprah, Oprah, amka. Oprah. Nimeshakusamehe Oprah. Nishakusamehe.
Kabosi, wageni wako bwana.
Habari yako bwana.
Salama tu, niwasaidie nini?
Sisi ni maofisa wa polisi.
Kumbe ni mapolisi.
Shut up.
Okay.
Yeah, mimi naitwa Inspector Daniel na mwenzangu hapa ni Corporal John.
Yeah.
In short, kuna mauaji yametokea Zanzibar.
Kuna mauaji.
Just shut up. What's wrong with you?
Samahani bwana, samahani. Samahani.
Na bad luck, mkeo Oprah ameonekana na marehemu dakika chache kabla ya mauaji hayo. Kwa hiyo kutokana na kanuni zetu za kipolisi, tunamhitaji kwa mahojiano ambayo tutasaidia katika upelelezi wetu.
Yes. Oprah. Kama hutojali, tunakuhitaji katika upelelezi wetu.
Come on. Come on. Nakuhitaji tu kwa ajili ya upelelezi.
Nafikiri uko tayari.
Niko tayari.
Yes, good.
Lakini naomba niongee na mume wangu kidogo.
It's okay. No problem. Unaweza kuongea.
Dominic, mume wangu. Najua kilichopata Fred. Na najua wewe ndio unahusika. Lakini mimi ndo sababu. Lakini usijali mume wangu. Nitabeba mzigo kwa heshima yako. I love you. I love you. I love you so much. I love you.
Oprah, come on, come on, Oprah.
Nakutakia maisha mema.
It's not necessary.
Afande.
Not necessary.
Fiche. Ila kutokana na kanuni zetu zinatupasa tufanye hivyo. I'm sorry.
I'm sorry, Dominic. I'm so sorry.
Okay. Let's go, let's go, let's go. I'm sorry, I'm sorry. I'm sorry.